Tuna kazi umoja wa vijana wa kutambua shida, kero za Mafia, alafu kuzipigia kelele kwa vurugu. Tunaona vizuri? Tuna shida, mna wajibu nyinyi vijana wa kuvumbua kero za Mafia alafu kuzipigia kelele kwa zogo. Maana kuna shida zingine bila zogo hazitatuliki. Tuna tatizo kubwa sana la gati pale bandarini. Sio na meli leo ipo, kesho hakuna, wazee wetu wanapata shida, vyakula vinapanda bei. Na sisi vijana tupo hapo, tunapita pale tunaangalia. Lazima tuanzishe zogo. Na zogo mimi kwenye zogo sikai nyuma, mimi ndo natangulia mbele. Mwenyekiti, tunakuja kumwambia mwenyekiti wa mkoa, tumechoka na mamlaka ya bandari kutoa ahadi alafu hazitekelezeki. Sisi tushakwenda kumuona mpaka mkurugenzi wa bandari. Zogo letu tutatoka mimi na hawa vijana wangu, tutakwenda kulala pale kwenye lile gari. Tunaelewana vizuri? Hatuli, tunagoma kula mpaka waziri aje. Umeelewa vizuri? Tushasema hakuna kinachofanyika. Mamlaka bandari wanatuangusha. Sasa vijana, sisi ni watu wa kupaza sauti, tutatoka na mimi natangulia mbele. Tutamwambia mwenyekiti wa mkoa akija hapa, mzee unaondoka, lakini wewe unaondoka, sisi tutakwenda kulala. Lile gati lianze kutuua sisi kuliko wazazi wetu. Likija na upepo lichukue sisi, litusombe, tuanze kufa sisi. Atutoke pale mpaka aje waziri wa uchukuzi Mbarawa na mkurugenzi wa bandari, waje watuambie hii adha itakwisha lini. Tumeelewana vizuri? Mko tayari? Ah, sauti yenyewe mbona kinyonge. Mko tayari? Mko tayari? Tutakwenda kulala wapi? Kwenye gati. Na hatuli, tunagoma kula. Tunachukua vitanga vyetu tunapepele. Sisi wacha tufe sisi mpaka waziri afanye nini? Hiyo ndio kauli ya nini? Ya vijana. Na mimi mjumbe wa baraza la mwenyekiti, kama nilizungumza nimekukera, lakini huo ndio msimamo wangu. Nyinyi kama mkuja, mimi nakwenda kulala peke yangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Bye.